Amewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuendeleza siasa zinazolenga kumfanya rais wa muhula mmoja, akisema hawana ajenda yoyote ya kuwasaidia Wakenya. Rais ambaye amezungumza katika Ikulu alipokutana na viongozi wa jamii ya Gusii, ameendelea kutetea serikali jumuishi akisema historia yake na kiongozi wa ODM imemwezesha kushirikiana naye kwa urahisi kuikomboa taifa.
Siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinapozidi kuchacha kila kuchao, Rais William Ruto amewakashifu wapinzani kwa kuendeleza siasa zinazolenga kumfanya rais wa muhula mmoja, akisema hazina ajenda yoyote ya kuwasaidia Wakenya na sasa ni wakati wa maendeleo wala sio kampeni.
Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years? Si for once wacheni tuongee na kupanga mambo ya kubadilisha Kenya. Ama namna gani? Yes, for once let's have a different conversation. We cannot continue having a conversation year after year about politics. Kwa hawa watu wako hapo hiyo group. Iko mtu hapo ako na agenda yoyote? Tumejaribu kuwauliza nyinyi mtueleze. What is your plan? They have no plan. One term, oh, Kasongo, oh, must go.
You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Inatakikana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi.
Akizungumza alipokutana na viongozi wa jamii ya Gusii katika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto ametetea serikali jumuishi akibaini kuwa alifanya kazi na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga alipokuwa naibu wake, hivyo kuwawezesha kushirikiana kwa urahisi kukomboa taifa la Kenya.
Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. You know? So I am in a very unique position, and that is why we have a broad-based government. Why? Because the same things I believe in is the same things Baba believe in.
Ameeleza kuwa serikali ya Kenya Kwanza haitawasaza matapeli wanaojaribu kujinufaisha na bima ya afya ya SHA na tayari serikali imeweka mfumo wa kidijitali utakaokomesha ufisadi katika mamlaka ya SHA.
The one thing that we are not going to do is to pay for fraudulent claims. Ile kitu iliangusha NHIF ni claims ya ukora. And that is why we have put a digital system.
Ni hafla iliyohudhuriwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati.
Mheshimiwa Rais, pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyanturago ambapo mahali tumepeana shamba, na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000 za wakaaji wa Kisii.
Isaac Musyoka, Undugu TV.